Yo, of course, baada ya Baba Levo kuweza kulitibua na kuweza kuyatimbanganya kwenye mitandao ya kijamii, yeye akaamua kukaa zake kimya, alafu anashuhudia vita ambayo inaendelea baina ya Diamond pamoja na Mbosso Khan. Baada ya Mbosso kuweza kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa alimtaka Diamond aweze kusoma andiko ambalo aliweza kuliandika kwa siku za nyuma ambazo zilikuwa zimepita. So Diamond akaja akabutuka tena akamwambia, dogo wewe, kwa sababu Mbosso aliandika, kaka yangu mpendwa, ukipata wasaa soma andiko langu la jana kuhusu Baba Levo kwa utulivu na umakini sana, bila hata kupanic, na kuomba soma tena kwa utulivu na umakini sana bila kupanic. So Baba Levo Diamond akaja kuandika, mdogo wangu acha kuzuga hili la leo, si ndo ulikuwa unalitaka? Okay, nimekupa, katengeneze hela. Nishazoea nyie wasanii hamnaga jema, hata mfajiwe dini mkishatokaga Wasafi tu akili zenu zinawaambia sasa kinachofata ni kuanzisha uadui na Wasafi, kujitirisha huruma za kinafiki, watu wa kama vile mnaonewa, kumbe lengo ni kutafuta kibifu na Diamond ili kupata trending za kijinga za kushindanishwa na Diamond. Ndio maana kwenye kila jambo una kazi ya kunijumuisha mimi tu, Diamond Diamond, yani kila ninavyojitahidi kuonesha tena kwa ushahidi kuwa sisapoti huo ujinga unafanyika na kuyakemea hadi hadharani, wewe bado umekazana tu Diamond Diamond. Mie niache kufocus na toboaje dunia ni focus na wewe? Hivi unawaza sahihi kweli? Nakwambia mara sijui unazunguruka mbuyu, mara unatamani kumkanya, yani kumkanya Baba Levo nitakiwa nifanyaje? Labda kwako wewe ndio imekaa kumkanya, nimpigie bunduki au nimpeleke polisi au nimchape fimbo? Ama Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu, hivyo hekima nina kiwango cha kumkataza jambo anapoamua kuendelea kufanya, na maana hapo sasa kadhamiria yeye mwenyewe, na jukumu langu ni kuonesha sikubaliani na hilo tena hadharani, na ndiyo maana sababu ya kuweka posti ya kuwa sina msemaji, msiamini lote analosema mtu kuhusu mimi kama si mimi. Akizidi inanipasa kuepuka naye, na ndio maana nilipoona mambo ya jana nilimwambia kwamba kwa nini unalazimisha nikupunguze. Sasa sijajua wewe mwalimu wa nizamu alikuwa anataka nimwambie kwa userious gani, labda nimteke au nimrushie bomu. Acheni kutafuta huruma za kinafiki na trend za kipuuzi mtandaoni. Maisha ni safari ndefu, hujui nani anaweza kukufaa kesho. Au bana, ni ujumbe wa Diamond baada ya kuonekana kuna sakata kubwa kwenye mitandao ambalo limeendelea kusumbua kinomanoma. Mimi naitwa the one and only, the greatest of the all time, ukiniita Mike Oda, sauti ya mamlaka ya burudani bana. Keep enjoying, usiache pia kusubscribe hapa Chris Media 24 na Flex and Flavor News kwa taarifa nyinginezo kibao. E bana, mambo ni mengi sana ambayo ameyazungumza Diamond kwa siku ya jana, na moja ya story ambayo Diamond aliamua kufunguka ni kuhusiana na bifu ambalo kama Mbosso amekuwa akilitengeneza na kumtaka Diamond kuweza kuzungumza baadhi ya so Diamond alizungumza mambo mengi kinoma, alitaja pia ngoma ambazo amezifanya kwa Mbosso, ngoma kama Power, anakuambia yeye ana mabongo flavor mengi kinoma ambayo ameshayafanya. Ukiachana na mabongo flavor kuna Mbagala, ukimuona Zuena Sikomi yenye viewers mpaka milioni 70 huko. So nakuaje na wivu na vitu vidogo kama hivyo bana? Ni Diamond amezungumza hivyo kupitia peji yake Instagram inaitwa The One and Only, the greatest of the all time, Kinita Mike Oda, sauti ya mamlaka ya burudani. Unaweza ukaachia comment yako kwenye hichi ambacho amekizungumza Diamond. Vitu vingi sana, vitu ambavyo vimezungumza kuhusiana na uandishi wa ngoma, asilimia kama 90 amechora ngoma hizo Diamond, amesaidia kwenye zaidi ya milioni 300 ambazo amekuwa anadaiwa, lakini pia amezungumza kuhusiana na wasanii kutoka lebo ya WCB wamekuwa wakihitaji huruma zaidi na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa viki happen. The one and only, the greatest of the all time, Mike Oda, sauti ya mamlaka ya burudani. Keep joy.